Tunashangilia ubingwa wa tano wa ligi kuu, lakini Of course kwenye ubingwa wa tano, jambo jingine la kuwashukuru viongozi wetu, ndani yake kuna goli tano ambazo tumemfunga Simba.
mfululizo.
Hili ni jambo ambalo pia kuna watu wanamheshimu.
Kwenye hiyo tano
Of course, yani sikutegemea kama yeye kama kiongozi mkubwa aende akamchukue shabiki ambaye aendani na timu yake kwenda kumpeleka kwenye tukio kubwa. Unajua kuhusu mechi ya Jamii na Simba kama tutakutana nao, ukanyaga hata goli 6-7. Tena kama sasa baya Chagamba, yani hakuna kitu mimi nachokipenda kama kwamba Yanga nanunua. La nasema unprofessional Chagamba. Huwezi kumuita shabiki wa Simba, kuna unauza rogo ya Simba kwenye ubingwa wa Yanga unajua.
Yaani pale ni kuuza logo.
Ni kweli kabisa, yani anakuwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Unaona maisha kwamba mashabiki wa Simba wana janga la afya ya akili.
Katika nyakati hizi hata ningekuwa mimi Chagamba, msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu, msimu wa nne, msimu wa tano, bado heri siongeza spidi. Piga mpaka akate tamaa bado.
Mpaka aondoke kwenye ligi.
Yaani mpaka akate tamaa, mpaka ligi waione chungu hii. Kununua ningenunua zaidi ya hivyo, bado tunanunua. Wangetakuwa maliza tena pointi 10 tu. Kama tunaweza kununua, kwa Simba kana maliza pointi 10 msimu. Tufanye hivyo hivyo. Of course sio kitu. Unajua Chagamba, dalili ya kuchoka neema ni kukufuru. Yaani ukishaanza kuona neema ni kitu cha kawaida, basi wewe unakaribia kukufuru. Yaani katika vitu ambavyo pasi kuvizoea ni ubingwa. Waulize Manchester United wanajua nini namzungumzia.
Mwaka 13.
Yaani usiuzoee ubingwa Chagamba. Ubingwa ni kitu usikizoee kabisa. Yaani zoea kumfunga. Chagamba ubingwa nchi hawajawahi kuwa bila vita nje. Kuna mkiongoza pale alikuwa anasajili watu na bunduki Chagamba, watu wanajisaulisha.
Anasajili bunduki.
Kwenye nchi sisi tumekaa tunateseka, matembeza bakuli, kiongoza anasainisha watu na bunduki kwenye nchi.
Wakakupandisha kisukari, sijui anaita kisukari. Kwa hiyo lakini Sikiliza kwanza, hivi vibegi wanavaga Wakongomani.
kwa hiyo ndugu yangu kumekuta.
Wewe Mkongomani?
Ana asili hiyo. Si klabu yetu si Yanga Afrika sina asili hiyo.
Kumbe.
Ukienda Kongo kama uko Tanzania tu. Yaani ukisha kwa Yanga ukanyaga Kongo pale. Kwa ndugu zetu wa Bembe na kabila nyingine, basi uko nyumbani kabisa.
Hatimaye sasa Young African amekuwa bingwa baada ya msimu mrefu wenye matukio kibao. Young African ameubeba tena ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Kwanza Chagamba tunamshukuru
Zile message za kuniandikia mimi kwanza zile sizitaki.
Kwanza tuanze na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba. Unajua sisi sio timu special ya nchi hii ya kuchukua ubingwa, bali ni neema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafanya hiki ambacho sisi tunakipata. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi haikuwa nyepesi, timu zilikuwa nyingi ambazo zingetamani leo kupata hiki ambacho sisi tumekipata. Kwa hiyo kwa niaba ya Yanga wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kitu kikubwa ambacho kwa zawadi ambayo ameendelea kutupa. Na lakini Chagamba, kuna matukio ambayo tumekutana nayo kwenye msimu huu hatutaacha kuwakumbuka kama kumbukumbu.
Kama hivi.
Moja kati ya misimu ambayo tumepata kidogo mitihani ya majeruhi ya wachezaji wetu watatu. Kama unakumbuka tulianza na Clement Mzize, alipata majeruhi katika msimu huu, lakini baadaye tukapata majeruhi ya Dickson Job, na maanisha yale majeruhi ya serious ambayo mtu nje kwa muda mrefu.
yalikaa muda mrefu,
Lakini jana kwa bahati mbaya tumepata tena majeruhi ya mchezaji wetu Pacome Zouzoua, bado hatujapata ripoti kamili ya madaktari, lakini kwa kile ambacho tumekiona maana yake itakuwa ni majeruhi ni serious kidogo. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie aweze kurejea salama, na tunaamini kwa uwezo wake inshallah Pacome atarudi tena kwenye majukumu yake. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki walipanic jana. Unajua mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama mchezaji anaweza kwenda kumchezea rafu kama ile mwenzake akikusudia kumpa yale majeruhi ambayo Pacome amepata. Ukiangalia ile tukio Chagamba, mguu ambao ulionekana kupata hitilafu zaidi haukuwa mguu ambao ulifikiwa kwenye ile tukio la kugongana, bali ni mguu ambao mchezaji baada ya kudondoka akaenda akadondokea ule mguu, kwa bahati mbaya Pacome akapata injury. Kwa hiyo nafikiri ni matukio ambayo yanaweza kupatikana kwenye football, na tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie mchezaji wetu aweze kuwa salama. Mashabiki nimefurahi sana. Unajua msimu huu ni msimu ambao ulikuwa unaenda na slogan ambayo mimi ndo nilianzisha. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kwenda kuchukua ubingwa katika slogan yetu ya piga kichwani, mimi nimefarijika sana Chagamba, na kama ni usingizi basi nitalala baada ya jua kutoka. Kwa hiyo bado nipo kwenye sherehe za ubingwa na naamini of course sio kitu. Unajua Chagamba, dalili ya kuchoka neema ni kukufuru. Yaani ukishaanza kuona neema ni kitu cha kawaida, basi wewe unakaribia kukufuru. Yaani ukishaanza kuona bana ubingwa alishachukua mara 5, kwa nini celebrate? Hiyo ni dalili ya kwanza ya kukufuru. Sasa kuna kitu kingine unakihitaji. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kama wale watu wa Musa Amana na Salwa. Mimi ni mtu ambaye napenda kushukuru kwa kila jambo, na ni kwa sababu naona ni kitu nisema ni neema ambayo Mungu ameichagua kuileta kwetu. Kwa hiyo lazima tuishukuru ili aendelee kutufikiria kutupa neema nyingine zaidi. Kwa hiyo napongeza viongozi wangu, wamepambana sana. Hatukufanya vizuri na kwenye usajili Chagamba, unajua msimu, lakini bado hakukata tamaa. Tumebadilisha mabenchi ya ufundi mengi, yote ni kutafuta furaha na Yanga, na leo tumeamka na furaha Yanga dunia mzima. Leo Chagamba tunashangilia ubingwa wa tano wa ligi kuu, lakini Of course kwenye ubingwa wa tano, jambo jingine la kuwashukuru viongozi wetu, ndani yake kuna goli 5 ambazo tumemfunga Simba.
mfululizo.
Hili ni jambo ambalo pia Of course kwangu mimi ni neema kubwa pia, kwa sababu Unaweza ukanikumbusha wewe, ukiacha goli 5 hizi ambazo tumefunga Simba katika misimu mitano, tulichukua muda gani tena kumfunga Simba goli kama hizi?
kwenye hiyo tano.
Utaenda muda mrefu sana. Pengine inawezekana mimi sijaja duniani.
Huko nyuma huko.
Kwa hiyo ni moja katika neema ambazo nimezishuhudia kwenye uongozi wa Yanga Afrika.
Ilikuwa kuna ulazima wa Young Africa kuingia kwenye jumba la dhahabu ili mchukue pointi 3 au ilikuwa kuna maana gani pale?
Sasa hayo ni katika moja ya mambo ambayo nafikiri mamlaka zinapaswa kukaa Chagamba na kuwafanyia kazi. Unajua wakati tunacheza mpira lakini pembeni kuna taswira nzuri nataka tuitengeneze ya kuamini kuwa tunatoka kule tulikokuwa tunasogea mbele. Kwa hiyo nafikiri wanaosababisha yani wanaotengeneza kanuni. Unajua unapotoa uhuru usiokuwa na mipaka mizuri unasababisha watu ambao wanakuwa ndani wafanye vitu ambavyo pengine visiwe vinafanana fanana na professional football. Kwa hiyo mamlaka zina kazi ya kutengeneza kanuni ambazo zitazuia ya mambo. Yaani kama ameshaona kwa kuna kanuni zimetengenezwa ambazo zinampa room ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ni nyepesi, yani hazitengenezi taswira nzuri ya football.
Zimekuwa nyepesi labda.
Maana yake hapa tunataka mamlaka zenyewe ndio zikae ziende zikazuia mambo, ziweke kanuni ngumu. Unajua kitu chochote duniani Chagamba kinatengenezwa na wenye mamlaka wanaosimamia tukio. Yaani ukitaka leo mwananchi ajitengenezee sheria yake yeye ataangalia kitu gani ambacho yeye kinamfavor kwa muda huo na kinampa furaha tu. Unaweza ukashangaa akafanya tukio hata la kumwathiri yeye mwenyewe, na ndio maana unaona kuna vitu vinaweka, unaambiwa Chagamba hiki usitumie, hiki usitumie, vile vyote ni kwa ajili ya kukulinda wewe, kwa sababu anaamini akikuachia tu huru moja kwa moja unaweza ukakengeuka. Kwa hiyo nafikiri mamlaka zina kazi ya kutengeneza structure mzuri ya kuendesha ligi yetu ili ionekane kweli huko namba 6 na namba 7 ambako inatamkwa kuna vitu vinafanyika nje ya uwanja ambavyo vinaendana endana na hizo namba ambazo zinazungumzwa. Lakini kitendo cha kuacha ligi watu wafanye vitu wanavyotaka wenyewe sio kitu kizuri. Hata jana kuna matukio yalikuwa yanaendelea pale. Of course jana ni siku ya heshima Chagamba. Nilitegemea hata kumuona naibu waziri au waziri wa michezo akihusika kwenye tukio kama lile, lakini bado kuna mambo ya kualikana kulingana na utimu. Yaani mtu anaitwa sehemu kwa sababu yeye ana vinasaba na Simba au ana vinasaba na Yanga. Lazima tutoke huko Chagamba, twende kwenye professional. Kwenye matukio kama yale hatupaswi kuona waziri wa michezo au hata naibu wake hayupo Chagamba. Lile ni tukio kubwa sana la nchi yetu. Tunazungumza ubingwa wa nchi. Kama tumeamua kualika watu ambao hawapo kwenye uongozi wa mpira, si ndio? Kama mgeni rasmi, basi tujaribu kutafuta watu ambao wapo kwenye mamlaka ili taswira iwe mzuri zaidi. Lakini ndio maana nakwambia ndio mambo ambayo mamlaka yenyewe itakaa itaangalia. Lakini pia uongozi wangu wa Yanga of course ni uongozi ambao umefanya vitu vingi vikubwa, lakini kuna baadhi ya sehemu lazima tubadilike Chagamba. Sisi ni timu kubwa sasa na tunajinasibu hivyo kwa watu. Tunavyojinasibu hivyo kwa watu, sisi tunaishia tu kwenye makombe. Lazima na huku ndani nako kwenye uongozi kuonesha kwa kuna kitu kikubwa kinafanyika ambacho mtu ukimwambia bwana huyu mtu anaweza anawakilisha baadhi ya sehemu CAF na baadhi ya sehemu FIFA vile yani vinafanana fanana.
Kinabadilika.
Of course Hersi kashakuwa kiongozi mkubwa sana na kuna watu wanamheshimu. Of course yani sikutegemea kama yeye kama kiongozi mkubwa aende akamchukue shabiki ambaye haendani na timu yake kwenda kumpeleka kwenye tukio kubwa. Unajua
Ngoja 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 Makawila. Mbona kama ile tukio linakuuma msimu wa pili mfululizo unalalamikia?
Sasa nisikilize Chagamba, yani mimi siliumi, mimi aliniumi kama shabiki. Mimi linaniuma kama mdau wa mpira. Unajua Chagamba, fanya jambo la kishabiki nje ya tukio kubwa la football ambalo limekutanisha watu na watu wanafuatilia. Ukifanya kwenye kucelebrate ubingwa wako mimi sina shaka na wewe. Si mna celebrate ubingwa huko utania utakavyotania. Lakini kwenye sehemu ambayo watu wanaangalia kuangalia ligi ya Tanzania leo ubingwa anakwenda kukabidhiwa. Watu waangalii tu kombe, wanaangalia NBC wanakuja kukabidhi kombe kwa staili gani, wanaangalia ile wanasema nini ile atmosphere inakuaje, unatengezaje jukwaa, unavalishaje medali, sio?
Atmosphere yenyewe.
Kwa hiyo siku kama hiyo ni siku ambayo tunahitaji afanyike mambo ya professional zaidi, kwa sababu hilo ni jambo la kuiuza pia ligi yetu Chagamba. Unajua kwenye hii ligi kuuzika, wafanyabiashara waishi tu kwenye mchezo kucheza. Wanaangalia pia mazingira ya nje yanavutiaje watu kutazama na ili kwenda kuwekeza upate ile kama mzuri watu kufuatilia.
Na mchezo wenyewe.
Kwa hiyo ndio ni tukio la nasema unprofessional Chagamba. Huwezi kumuita shabiki wa Simba, kuna unauza rogo ya Simba kwenye ubingwa wa Yanga, unajua.
Yaani pale ni kuuza logo.
Ni kweli kabisa, yani ukimweka shabiki wa Simba maana yake unaiuza rogo ya Simba, unawauza wadhamini wa Simba kwenye tukio ambalo wadhamini wa Yanga ndio watakuwa pata marriage. Si Yanga tunadhaminiwa na SportPesa, Simba anadhaminiwa na nani wanaitwa Betway. Unavyomweka pale shabiki wa Simba kwenye celebration ya Yanga ya ubingwa siku ya kukabidhiwa kombe, unatangaza Betway Chagamba bila kujijua. Kwa hiyo ni kitendo ambacho wewe unaweza ukakiona ni kawaida, lakini kwenye biashara sio kitu kizuri, kinaweza kukuharibia. Watu wakaona kama leo Real Madrid anachukua ubingwa, kwa nini Neymar Barcelona aende kakae kwenye pitch? Neymar Barcelona kwa nini aende kaguswe na Perez? Hiko ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa wenzetu. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuiga vitu vizuri ambavyo vitafanya ligi yetu au timu yetu pia Yanga Africa watu waone ni timu ambayo ina mafanikio ya ndani na nje ya uwanja ambayo yanavutia watu kuendelea kufuatilia. Kwa hiyo hayo ni maoni ambayo tunaendelea kuwakumbusha viongozi wetu kwamba wao ni watu wenye heshima kubwa sasa na wanapaswa kuzilinda heshima zao kwa hii brand ambayo wanaiendesha, lakini kitendo kama kile kwa mimi hakijanivutia na Sidhani kama wengine wataona ni sahihi, lakini kwangu mimi naona sio sahihi kwa sababu ndani ya ushabiki kuna biashara, Chagamba.
Wewe umemind.
Huu ni mchezo, ni business, sio mchezo wa
Yaani kuona jezi nyekundu pale umemind.
Of course na kuna mdhamini mwingine pia. Yaani unakaje unatuetaje logo ya Simba kwenye macho yetu wakati sisi tuna celebrate ubingwa? Sisi tumechukua kombe siku ile, tumekaa kwenye TV, tunaangalia, tunataka logo nembo ya Yanga ndio iuzwe pale. Yaani tunataka kila kitu kiwe Yanga kwenye ile sehemu. Yaani kama kuna rangi nyingine tunapaswa kuiona ambayo sio Yanga, basi labda iwe rangi ya mdhamini. Kama kwenye mdhamini, kama tumedhaminiwa na GSM, lakini kwenye logo tumeweka maandishi meusi na njano, maana yake sisi ni watu tunavutiwa na hizo rangi, Chagamba. Sasa ukituletea rangi nyingine katika sehemu kama ile na tukio la heshima kubwa kama lile.
Wakati hata logo ya mdhamini yenyewe mlikataa isiwe na rangi ile.
Yaani sisi tumekataa logo ya mdhamini isiwe na rangi ya njano, alafu wewe unatuletea shabiki wa Simba katikati ya tukio la Yanga la kucelebration ubingwa. Chagamba, kama kuna sehemu nyingine ushawahi kuona duniani, mimi sikwambii kwenye ligi kubwa, sikwambii Ulaya, sikwambii Afrika. Yaani leta kwenye level ya kawaida ile. Chukua mashindano ya kaka yako baba yetu Shafi Dauda.
Ndio.
Chukua mashindano ya baba yetu Shafi Dauda, yaweke pale mbele, alafu sikio Mask Camp ichukue ubingwa. Kama utaona kuna logo ya Keko Furniture inavaliwa jezi ya Keko Furniture. Huwezi kuona. Kwa hiyo ni matukio ambayo lazima yafanyiwe kazi. Sisi kama management ya Yanga yende kaliangalia tukio wakati mwingine. Mimi nataka zisijirudie. Lakini
Tano mfululizo. Upande wa pili kumekuwa kuna milio kwa muda mrefu sana. Mmefurahi kusikia ile milio inakuwaje?
Na mimi bado naona sauti ni ndogo, Chagamba. Nahitaji sauti zaidi ya hizo. Unajua Chagamba?
Yaani ngoja watamani Simba walie zaidi ya hivi.
Ngoja kwanza nikwambie Of course hajalia bado sijaona kilio. Na unajua jana Simba bado hajaamini kama Yanga bingwa usiku wa jana. Ni kama vile mtu uko ndotoni.
Hey.
Yeah, of course, yeah. Yani unapopata shock kubwa kuna muda unajua unaweza ukahisi kama uko kwenye ndoto, Chagamba.
Mbona kama walijiandaa tu.
Kwa hiyo jana leo kwa sababu jua likishatoka sasa ndo akili zitaanza. Unajua jana tulikuwa tunaalika, tuna celebrate nao, tunagonga gas kidogo na nini, tunajua hatari wako. Lakini leo ikifika saa 7 mchana leo kama kuna shabiki wa Simba atakuwa amekoswa na ili janga la kuwa na afya akili. Yaani amebaki kuwa kawaida, basi atakuwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mashabiki wa Simba wana janga la afya ya akili.
Katika nyakati hizi hata ningekuwa mimi Chagamba, msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu, msimu wa nne, msimu wa tano, ndani yake umekufa goli 5, umekufa mechi 6, unakuwaje sawa sawa?
Watatu, wanne. Unamaanisha kwamba ndugu yangu hapa ana shida ya afya ya akili.
Sasa inategemea na uwezo wako wa kufikiri mambo. Mbona unamnyoshia mtu kidole bana? Sisi hatuzungumzi kwa kumnyoshia mtu.
Sasa huyu si shabiki wa Simba.
Mimi nazungumza na taasisi.
Lengo lako ni nini?
Ukitaka nitamface mtu, nataka nende kagonge mlango na mahali sipokelewe.
Hem geuka nyuma, hem geuka nyuma, nyuma yako.
Mguu kwangu bana.
Sio huyu, nyuma yako. Hao wana shida ya afya ya akili.
Anaweza akanivamia hao. Na jana tushukuru viongozi wa kijeshi kulilinda lile kombe kwa sababu kulikuwa kuna taarifa za kiintelijensia, walishaandaa kikundi cha uasi kwenda kulipola lile kombe. Ndio maana kama umeona jana kombe lilikuwa kwenye helikopta, kuna mwanajeshi kwa ndani mle ndo anaendesha ile helikopta. Sasa ngoja basi kwanza.
Bwana. Waliibe kombe walipeleka wapi wakati bingwa anajulikana wao kombe wapeleke wapi?
Mimi nisubiri basi kwanza. Sawa, mimi nakuuliza maswali. Kazi ya wanajeshi nchini nini?
Kulinda raia na mali zao.
Kulinda nchi.
Nchi ni nani?
Wewe unachanganya sasa. Kuna kulinda nchi na kulinda raia na mali zake. Kulinda nchi maana yake ni ujumla, mpaka mipaka, mpaka miti, mito, kila kitu unachojua wewe.
Sawa.
Kwa hiyo jana lile kombe lilivyokuwa linalindwa pale, maana yake wananchi walikuwa wanalindwa nje ya nchi, ni mipakani. Sasa ndio tumeweka wanajeshi wanalinda kombe na mwanajeshi ndio kakaa pale anaendesha helikopta. Nenda kale na shotgun yako uone.
Wewe mwana mwanajeshi.
Mtu ana drone sasa, hujaona mamba kashuka yule, kachafuka huko. Masiala.
Yule alikuwa aendeshi.
Yanga Afrika ni jirubana likubwa Chagamba. Yaani kama unalichukua unatosa kwenye bahari, asubuhi unaenda Zanzibar na miguu.
Hey, linajaa, alafu unatembea zako.
Yaani kama usiku. Yaani kama lidubasha la kilikuli ile. Kila maji akitoka.
Limejaa.
Afu alishibi. Tunashukuru Chagamba, na wala sio kitu cha kukizoea hiki.
Sio ubingwa sio kitu cha kuzoea.
Hakuna, yani katika vitu ambavyo pasi kuvizoea ni ubingwa. Waulize Manchester United wanajua nini namzungumza.
Mwaka wa 13.
Yaani usiuzoee ubingwa Chagamba, ubingwa ni kitu usikizoee kabisa. Yaani zoea kumfunga mtu, zoea kutoa sare, zoea kufungwa, lakini usizoee ubingwa. Kwa sababu ubingwa hupati kwa kucheza tu vizuri. Ubingwa ni baraka pia, ni bahati Chagamba. Unaweza ukacheza vizuri Chagamba, lakini ubingwa usipate. Kuna timu ngapi zinacheza vizuri na unakuta mwisho wa msimu kuna matukio yanatokea, unapoteza mchezo ambao watu hawategemea, unapoteza ubingwa.
Kushoto kwako kuna mtu wa Simba, nyuma yako kuna watu wa Simba. Kuwa makini na maneno yako.
Naona ni kweli.
Kuwa makini.
Unajua Chagamba, wana Simba msimu huu kidogo wamepata faraja hata ndefu, yani wanaona kuna mwendelezo kidogo wa timu yao kuwa ina perform vizuri.
Kivipi?
Sasa wasiwasi wangu ni hapa kwenye kudhibiti hawa wachezaji walio nao. Maana unajua shida yao ni hapa. Unaweza ukashangaa saa hizi, unaweza ukashangaa kwa basi katoka basi akarushwa Duchu.
Kwenye vindondo vya hela.
Akawa Duchu. Hachelewi. Hiyo ni kawaida yao. Hao akagonga mlango Yanga kataka buba.
Kwa sababu ujue kuna baadhi ya viongozi Simba, kuna baadhi ya viongozi Simba ndio wanaiva kusema vibaya ujue.
Yaani wamuuze Libasse wachukue Mula.
Msimu mpaka sasa hivi yule Murtaza anashangaa, yani anaona kwa nini sija trend mpaka sasa hizi. Yaani yeye anashangaa, ni yeye anapenda sema vibaya. Wewe unaona vile anavyosema kwamba oh, hatuna nini sisi. Wewe unaona kama zile pesa zile zako unazipenda.
Sasa sisi yetu.
Zile pesa ya mashabiki zile. Waondoke. Wao ndo anapenda ujue.
Viongozi ndio wanapenda.
Ndio anapenda. Sasa kama angekuwa apendi, angekuwa apenda singekuwa anauza wachezaji wazuri.
Azipo.
Wewe unaondoaje wachezaji wazuri baadaye hivi niambie kama ndio Valentino Nouma, ile Valentino Nouma unamwona Nouma alikuwa ndo fundi wa mpira yule.
Mchezaji wako huyo.
Hata wewe Yanga Afrika na mtu jezi acheze.
Mchezaji wako huyo. Nambari 3 hiyo ya Young Africa.
Valentino Nouma. Nouma sio mchezaji wa Yanga bado. Hajathibitishwa hiyo. Sasa kama imethibitishwa maana yake maoni yangu yamefanywa kazi.
Unabishana mimi? Mimi sijathibitisha unabishana mimi?
Paredi lini unajua pale tunapanga tunapanga muda paredi na sio kashangaa kanikuta nipo kwenye lori pale.
Sijajua sio leo. Ah, wewe kawaida yako wewe lazima uende.
Kwa sababu gani hiyo Chagamba? Hii ni piga kichwani Chagamba ujue, wewe unajisaulisha ujue.
Bado anapumua.
Hii ni piga kichwani ujue.
Bado anapumua. Lakini Makawila, ukiachana na paredi, Simba wamesema mmalize paredi mapema. Paredi yenu malizeni mapema. Wana shida la mji.
Wana kijambo.
Wana kijambo baada ya tarehe 4. Mmalize mapema.
Mpaka lakini mpaka wamombe Mungu aende akachukue ile kombe Chagamba. Ndio maana nakwambia unajua shida wenzetu wao wanafikiria kwenye performance tu.
Ndio wamesema.
Wakiona nakimbia kimbia sana wanahisi kama ni rahisi kwenda kuchukua ile kombe. Simba anacheza dhidi ya Azam Chagamba. Simba ni moja kati ya timu kubwa sana kwenye bara la Afrika na Tanzania. Hakuna no doubt hilo, kila mtu anajua. Lakini tunazungumza fainali Chagamba ujue.
Ndio. Hapo kila mtu kafika hapo.
Chagamba Azam amemtoa bingwa mtetezi, wameingia fainali ya NB ya CRDB Federation Chagamba.
Kinaweza kukutaja.
Chagamba kombe hili mdhamini ujue Azam ujue, Azam yupo mle ujue.
Ndio.
Juzi tu ujue Chagamba. Watu wasinene wa Kamara Chagamba ujue.
Umeliachia. Umeliachia.
Azam kamtoa bingwa mtetezi ujue kwa dakika 50 anacheza pungufu. Gifted Kisambala bora anasikiliza maneno ujue Chagamba. Mkita anasikia maneno, Fei Toto Faisal Salum Abdalla anasikiliza maneno.
Zungumza.
Chagamba anakwenda kucheza na MVP mtarajiwa wa ligi kuu msimu huu 2025-26.
Zungumza.
Zanzibar ako Pemba Chagamba ujue. Zanzibar Azam ako nyumbani Pemba ujue.
Zungumza, zungumza.
Wasineno wa Kamara ndugu zetu, ile ni finali ujue.
Msije mkawacheka. Msije mkawacheka.
Chagamba ningekuwa mimi saa hizi nisinge kama shada ya maua kwa sababu katika vitu ninavyoheshimu kwenye mpira ni mchezo wa finali Chagamba. Finali haihitaji kucheza vizuri.
Inahitaji ushinde mchezo.
Finali ni mchezo ambao una matukio ya kustaajabisha. Usiende na matokeo ya kumfunga mtu kwenye makundi ukaenda nao finali. Usichukue matokeo ya kumfunga mtu kwenye ligi ukaenda nao finali. Huo ni mchezo mwingine ambao unajitegemea Chagamba. Timu zaidi ya 50 zimeondoka ujue, zimebakia timu mbili. Katika hizi timu mbili
Mbona sisitiza sana vipi?
nasisitiza kwa sababu hizo kiburi ambazo zimeanza kabla ya neema kupatikana zisije zikageuka kilio kwenye nchi ujue Chagamba.
Sawa.
Azam sio timu ya kuanda Chagamba ujue kwenye nchi sasa hivi.
Ndio, ndio.
Msimu huu Azam kacheza michezo zaidi ya 4 ujue au 5 kwenye timu kubwa, kapoteza mechi moja tu Chagamba. Mimi naombea dua aende akachukue. Lakini naomba dua kelele zisiwepo kwenye nchi pia.
Yaani unaomba dua Simba wachukue.
Waende wakachukue kwa sababu sio maadui zangu na watani zangu, lakini namuomba Mwenyezi Mungu tena nitakesha na kufanya ibada, kelele zisiwepo kwenye nchi hii.
Kelele zisiwepo.
Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atajua kelele siku hiyo pale Pemba anazizima pale Gombani kwa kutumia kitu gani. Mimi sina uwezo wa kufanya kwa kitu.
Kushoto kwako kuna mwana Simba, nyuma yako kuna Simba, chunga.
Na ninamwambia mzee wangu Masatu, chonde chonde, usinene ukamala juu ya mchezo wa fainali huu.
Kafanya nini?
Sitaki kuwapoteza ndugu zangu. Familia tunamuomba Mwenyezi Mungu iendelee kuwa kama ilivyokuwa.
Azio.
Tunaishi vizuri, tuna mahaba makubwa, tunashirikiana kwenye mambo mengi, tunatamani huu tuendelee kuwepo. Wasije wakajilazimishia mitihani ujue.
Wakajilazimisha. Sawa,
Tuanze na nani? Au unataka tuendelee?
Kwani umemaliza?
Au unataka mimi nakusikiza wewe. Mimi Chagamba leo ukinipa siwezi kumaliza.
JB wajumbe juu ya kilima Zanzibar.
Yanga Afrika, lakini my brother Dula kutoka pale Zanzibar tuko pamoja sana, lakini my brother Anthony pole sana.
Alafu alinidanganya alisema atakuja.
Ujumbe wako tumepokea sisi kama Finest na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nakushukuru brother, umefanya jambo kubwa sana na wanafamilia tunashukuru. Tumekwenda nao pamoja Chagamba na kioo cha Finest kuanzia msimu ulikoanza mpaka hapa ambako tumetamatisha msimu. Tunashukuru familia na wenzetu ambao walipata mitihani ya maradhi na mambo mengine, tunaomba Mwenyezi Mungu awaondoe huko arejeshe kwenye afya njema. Lakini tuna jambo letu lile la kuenda kuwatembelea watoto Chagamba.
Nafikiri tunaenda vizuri na tumuombe Mwenyezi Mungu ifike usiku twende tukawatembelee watoto wetu, tukawape faraja na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tuwafikishie pale kwenye eneo lao lile ambalo wanakaa. Lakini wadau wangu wa Sumbawanga nashukuru sana, ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa ya kufanya Yanga iwe bingwa.
Yanga mpaka kuwa bingwa.
Lazima tulikumbuke hilo, lakini nimkumbuke
Ngoja ngoja. Hivi ngoja ngoja hivi unajua kama akisema Sumbawanga maana anaenda kuroga.
Kaniambia ndo kwenye bima yake ya afya.
mwenyewe Chagamba, lakini nishukuru Chagamba, idara ya habari Yanga Afrika.
Wanafahamu unakata bima kule.
Of course msimu huu nilipata nafasi Chagamba ya kuitwa pale Mbagala Sabasaba kwenye ile siku ya uzinduzi.
Fanya nini?
Unajua Chagamba, mimi ni mbovu wa kushukuru. Yaani mimi katika vitu ambavyo kwenye maisha ni silaha yangu kubwa ni neno shukrani na samani. Naamini haya maneno ni makubwa sana Chagamba. Yana herufi chache, lakini kama utatumia kwa kufikiria na kusafirisha akili ni maneno makubwa sana. Kwa hiyo nishukuru idara ya habari ya Yanga Afrika, nishukuru sana, wamefanya kazi kubwa sana vijana wale kina Ali Shaban Kamwe, akina Abdulaziz, ni watu ambao napata nafasi ya kuzungumza nao mambo matatu na wananipa tupa tunashare vitu fulani fulani.
Yule mbona kuangalia vibaya yule mbona.
Ni jambo la kushukuru Chagamba. Najua viongozi wako wanavyothamini uwepo wako, sisi kama mashabiki tunajisikia raha sana na tunaamini maoni yetu Chagamba hawezi kupotea yote. Kuna yale ambayo yanafanywa kazi na kuna yale ambayo nafasi hayo yanakuwa hayana nafasi katika muda huo, basi yanabakia kama alivyo. Lakini nisiye kumsahau my brother Eric kutoka pale Uingereza, mwananchi lialia Chagamba, lakini na wana Yanga wote duniani tuko pamoja sana. Tunasema tunapiga kichwani bado napumua. Unajua hii tutaangalia, tunaweza tukageuka nayo tu season 2. Hizi vitu vinawezekana tu.
Jana bwana sijaona mwanangu akifanya.
Nani? Nani sasa? Kuna mzee jana kuna sehemu alikuwepo kalala, yani kastuka saa asubuhi tu. Utaendelea utafanya nini sasa? Yanga Afrika anataka kwa mabingwa, unafanya nini? Unapoteza hela na muda tu.
Hajalala nyumbani.
Atajua mwenyewe, zinaweza shughulika nao. Atajua wenyewe. Hata kila sebleni sawa tu. Ndugu zangu, Yanga Afrika bingwa.
Ndio kikombe hichi.
Leo unakunywa gahawa tu leo. Leo ni siku ya kunywa kahawa Chagamba.
Yaani nauliza ndio kikombe cha Yanga.
Nasema hivi, leo ni siku ya kucelebrate ubingwa. Unaruhusiwa kufanya chochote lakini usivuke mipaka ya Mungu na sheria za nchi basi. Kuna bata anatengenezwa pale baadaye mchana, uhudhurie pale.
Basi.
Bata.
Bata sawa. Yule bata mwenye jicho moja.
Ile gari lipo lina wiki hapa.
Yule bata mwenye jicho moja.
Lile huo huyo kwani sio
Yule siri.
anafanana na madoli.
Yule siri.
Hata hana miguu ile. Bado kienyeji tu.
Sitaki hiyo.
Nakualika wewe mlaji mara moja na mzee Masatu, lakini hawa wawili utaangalia wewe manako asije akavunja sahani zangu. Hebu akili zao ziko sawa, anaweza kakanyaga kwenye sahani ya ubwabwa.
Bwana shukrani sana.
Wana Yanga pelekeni speed bado. Piga sana, wala usione huruma. Piga kweli kweli, msimu wa 5 ana ubingwa na atakwenda kuchukua msimu wa 6 akijidondosha.
Huyo sasa ndo Makaila ananiambia mimi.
Nasema hivi, kama ataendelea kujidondosha na kuona kama waendelee, sisi tunataka bado heri siongeza spidi. Piga mpaka akate tamaa bado.
Mpaka aondoke kwenye ligi.
Yaani mpaka akate tamaa, mpaka ligi waione chungu hii. Mpaka atamani kwenda kucheza ligi ya Burundi au Rwanda. Bado kanyaga sana bado. Yaani mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, kama kununua ningenunua zaidi ya hivyo, bado tunanunua. Wangetakuwa maliza tena pointi 10 tu. Kama tunaweza kununua, kwa Simba kana maliza pointi 10 msimu. Tufanye hivyo hivyo kama hela ipo.
Abaki na pointi.
Sikiliza Chagamba, kazi ya hela ni kuleta faraja kwenye nafsi.
We. Kwa kama inawezekana abaki na pointi 10.
Piga umo umo. Gharib Said Mohamed bado anapumua. Vidole vinacheza cheza hivi. Kama mtu aliongata na mbungo. Bado. Bado kanyaga bado. Bado. Yaani tunataka imilio hii mpaka sauti zao hazitoki.
Hapa bado.
Mpaka sauti zao hazitoki tunataka sisi. Bado kabisa.
Kama
Sisi tunataka mpaka kuna muda ifike Yanga Afrika kwenye nchi anatembea bila furaha, bila t-shirt.
hivi unajua kama pointi 10 maana yake ni ashinde mechi 3 sare moja.
Yaani sisi tunakwambiaje, kama KMC kama ana pointi ngapi? KMC kama ana pointi ngapi? Sasa unaonaje pointi sasa kama inawezekana? Kanyaga Gharib Said Mohamed. Yaani kama sasa hivi kwenye mechi za Simba, Gharib anatakiwaje mpaka na watoto wake wote na wafanyakazi wote wa kampuni ya GSM waje uwanjani. Msafara huo mkubwa zaidi ya gari 800. Waje washaanza wasana kana wasoki kata. Wewe unamsusia Yanga Afrika ubingwa. Unamsusia chakula mlafi. Wewe mlafi unamsusia chakula. Wacha endelee kususa. Yaani kama watakaa chini wakafikiria wanafanya nini ili kuizuia Yanga, jua. Unajua Chagamba, mimi nachompenda Hersi anashinda nje na ndani. Chagamba ubingwa nchi hajawahi kuwa bila vita nje. Kuna mkiongoza pale alikuwa anasajili watu na bunduki, Chagamba watu wanajisaulisha.
Anasajili bunduki.
Kwenye nchi sisi tumekaa tunateseka, matembeza bakuli, kiongoza anasainisha watu na bunduki kwenye nchi hii.
Wakati nyinyi mnatembeza bakuli.
Wewe huyo Hersi katoa bunduki lini?
Kuna mtu alikuwa anaweka mezani bunduki nchi, marehemu alikuwa anaweka bunduki mezani Zakaria Pop. Anaweka bunduki na mkataba na hela. Sisi kwenye nchi tunateseka sisi Chagamba. Ngasa anapelekwa Azam kwenye nchi hii. Leo kuna mtu anaona bado Chagamba, yani ile Elsi ikiwezekana anunue hata shotgun. Yaani mikataba anaanza kufuata mchezaji anakwenda barabara na Lebase, shotgun pembeni bana milioni 100 hii. Nataka wacheze Yanga. Pembeni kuna shotgun.
Ukikataa inapiga juu.
Ukikaa inatestiwa kidogo kacha. Alafu inakuwa tena pembeni.
Lazima itoke sasa.
Ujue Chagamba, sikiliza, sisi tumeteseka sana kwenye nchi hii. Wewe unajisaulisha ujue.
Nakuelewa.
Sisi Chagamba tunafungwa. Kwa sababu ya Simba anasema Simba nchi inacheza kama sadaka tu. Tumeelewa hiyo kibri hiyo, kibri mpaka mtu anakuambia Simba kwenye nchi inacheza kama sadaka. Huo sio shabiki wa kawaida ujue, ni mtu ambaye yuko ndani ya Simba anazungumza maneno hayo. Yaani hao kucheza hapa kama sadaka, lakini Simba anakuwa kacheza na Barcelona. Umeona kufuru hizo? Ndio maana mimi naambia ndugu zangu tusifike huko kwenye kukufuru. Maana zile zilikuwa kufuru hiyo zile. Ndio mateso haya sasa. Na bado
Bado.
Bado Hersi, kama una nafasi nyingine ya kuendelea siku ya Simba endelee kuchukia. Tujipange na dirisha kuhusu mechi ya jamii na Simba kama tutakutana nao. Ukanyaga hata goli 6-7. Tena kama sasa ba Chagamba, yani hakuna kitu mimi ninachokipenda kama kwamba Yanga nanunua. Kwa sababu hakuna ubingwa wote duniani unapatikana bila pesa. Kila ubingwa unaojua duniani ili upate lazima pesa itumike. Na sasa za mpira zipo kwenye nchi hii tu, zipo kwenye kila sehemu. Kwa hiyo Khatibu Saidi Mohamed, mdhamini wa timu ya Yanga Afrika na mfadhili wetu, tunakushukuru sana, lakini bado tunahitaji kero zaidi ziende upande wa Simba. Na katika vitu ambavyo tunavihitaji kwenye uchaguzi huu, kama kuna mtu anaiona anajiweza kuwapa Simba kero kama ambavyo Hersi kafanya, ndo akachukue fomu, vinginevyo tutakupiga bakola.
Kikubwa Simba wakose amani.
Sija kaja mjinga mjinga bana kaja kupumulisha Simba ujue. Sababu kuna mtu anaweza akaja ujue kama kirusi katumwa ujue. Akavesha joo sababu anaingia anavesha majoo tu. Kuna watu wanasema wanavaa jezi za Simba lakini sio Simba. Kuna watu wanavaa jezi za Yanga lakini sio Yanga. Hii nchi ndio imefika hapa sasa hivi. Sisi tuna mambo yetu ya kintelligence tunafanya tunajua. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao tunageuka nao tena msimu ujao, sababu uchaguzi kesho kutwa Chagamba. Tuombe dua kwanza viongozi wetu hawa kwenye kinyang'anyiro hiki. Mimi naombea dua Alfataji na Engineer Hersi. Waende wakashindwa kwa kishindo kwenye uchaguzi huu kwa sababu wameweza, wamesubutu na wameweza Chagamba. Sina cha kuongeza mimi.
Shukrani sana. Bado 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 bado.
Nifanye nivae miwani kidogo na mimi.